Mwokozi wangu. Aliponitia mtini, Mwana wa Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya thamani, iokoa, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nani Yesu Mwokozi wangu, uniendesha Bwana wa Mungu, sema hicho kijito, hicho kijito cha gharama, leo nifike kwa kuzama kwake, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nani Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
Bwana uliwaita 67.
Mungu akubariki. Nimesema nyimbo mbili. Basi tunaendelea na ratiba yetu. Mirwa Center, naomba waimbaji wawili kutoka Mirwa Center wa sifa na mabudu. Nikusii kwamba nikisema usogee, kama haupo basi sema tu au endelea kutulia. Magunga, waimbaji wawili. Mashine ya maji, waimbaji wawili. Nyakiswa, waimbaji wawili. Biatika, waimbaji wawili. Naona anasema lakini hawaji, sijajua kama hawapo. Bunda, waimbaji wawili. Sazira, waimbaji wawili, ila najua Sazira atakuwa mmoja tu kulingana na wachache kuja. Wengine mtanisamehe kwa sababu majina sijayatambua vizuri, na pia kama upo sogea, panga hapo mstari mitatu. Haya, kuna Nyaburundu, waimbaji wawili. Nakumbushwa kwamba Nyaburundu.
Haleluya.
Yes, yes, hallelujah.
Haleluya,
Yes, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
haleluya.
Inua mikono useme ni Bwana.
Yes. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Wewe inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Wewe inua mikono leo useme ni Bwana.
Ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ewe inua mikono leo useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yeah. Yeah. Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Wagonjwa walipona, walipona, wagonjwa walipona pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yeah. Wagonjwa walipona, walipona, wagonjwa walipona pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Mapepo yalitoka, yalitoka, mapepo yalitoka pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yeah. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Naomba nitembee nawe. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Elimu na mabonde, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Niko peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Niko peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Nitembee nawe.
Milele, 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 milele.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya hewani namna hii.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. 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 Mimi na wewe tu mawakili wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Nitaufanyia shangwe wokovu wa Bwana. Nitaufanyia shangwe wokovu wa Bwana.
Mimi nitaufanyia shangwe wokovu wa Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Punga mkono wako mahali ulipo namna hii. Amen. Punga mkono wako mahali ulipo kwa amani. Amen. Amen. Bado sijaona. Punga mkono wako mahali ulipo kwa amani. Amen. Sasa nani kasema urudi kwenye kiti? Nani kasema waimbaji muondoke? Wakati huo mimi ndiye ninatoa ratiba. Basi rudini tuendelee na mahali uliposimama. Simama mahali ulipo. Waimbaji wangu mrudi tena. Bado tunaendelea. Tunaingia katika kipindi cha tatu cha uimbaji. Amen. Amen. Watu wa tenti la huku punga mkono namna hii. Amen. Watu upande huu mtaitikia amen. Haya, simama mahali ulipo, tunaenda kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Ukijua wewe ni binti, wewe ni mama, funika kichwa chako tunapoenda kumwabudu Mungu. Funika kichwa chako tunapoenda kumwabudu Mungu. Fundi mitambo wakati huu akiendelea, fundi mitambo wakati huu akifanya maandalizi yake, tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, funika macho mahali ulipo. Tunahitaji Roho Mungu peke yake ndiye atembee. Tunahitaji Roho Mungu ashuke akahudumie. Tunahitaji Roho Mungu akatawale katika nafasi hii. Tunapoenda sisi kufunika macho na kupeleka hisia zetu katika utukufu wa Mungu, tumuite Mungu katika kipindi hiki cha Akashuke katika viwanja hivi, akahudumie mkutano asubuhi ya leo. Karibuni, karibuni.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 hakuna mwingine, ni wewe mahali hapa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, msaada kwetu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, jemedari wetu ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe.
Hallelujah. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, funika macho. Kama wewe ni mzima wa afya njema, inua mikono yako tukamwite Mungu. Leo zamu yetu kushuka mahali hapa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Na thamani. Power.
Damu Inanena mema, inatusafisha.
Inatusafisha,
Yesu inatusafisha, oh, inatusafisha, damu inatusafisha, inatuinua, Baba inatuinua, oh, inatuinua, damu inatuinua.
inatusafisha, inatusafisha, inatuinua, inatuinua.
Haleluya, asante Mungu wa Israeli.
Mkono wako Bwana ikapate kushindwa kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa ajabu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, asante kwa sababu unakwenda kutenda katika majira haya. Baba, tunakukabidhi ibada hii machoni pako asubuhi ya leo. Tuna hakika unakwenda kutenda jambo Bwana katika maisha yetu. Hakika Bwana, usituache turudi kama tulivyokuja katika mkutano huu. Hakika mambo yako yanakwenda kusikika machoni petu Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu unakwenda kutenda Bwana. Asante Jehova kwa sababu unakwenda kusikia maombi yetu Jehova. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kutenda na watu wako Bwana.
Ukiita unaitika. Majira haya Bwana, wajali wako tuko mbele zako, tunakuita Bwana, shuka ukaitike, achilia Roho wako akahudumie katika mkutano huu, akahudumie katika majira haya, akahudumie ndani ya kusanyiko hili.
Asante kwa sababu unakwenda kuonekana kudhihirika. Asante kwa sababu unakwenda kuonekana juu ya kila mmoja mmoja. Baba, ukawakumbuke wale wote wenye shida mbalimbali. Baba, ukawakumbuke wote wenye mahitaji katika maisha yao.
Tunaangalia andiko lako takatifu katika kile kitabu cha Bwana, unanena unasema, palikuwapo na mtu aliyekuwa ni mkuu katika nchi ya Usi.
Baba, ukawakumbuke wenye shida pekee, kwa maana kwa wakati majira haya Bwana, wapo ambao hawawezi katika vichwa vyao, wapo wasioweza katika maisha yao, lakini Bwana ulisema chochote utakachosema na kuomba kwa jina lako nami inakwenda kutenda.
Huyo Bwana mfalme amani alijua namna ya kuingia katika utukufu wako. Neno lako linasema alikuja mbele zako, akawaleta watoto wake, akachukua na sadaka, akapatanisha mali yapo katika maombi.
Baba, ukatende katika leo. Baba, katika jina lako. Baba, ukatende katika watu Jehova, ukatende jina lako, tukiamini ya kwamba Bwana unakwenda kutenda katika yetu.
Bwana Yesu, achilia amani yako itawale. Hata pindi neno linasema hata alipojaribiwa alisimama, kwa sababu ulikuwa naye, ulijua ulivyokuwa naye, ulijua namna ulivyomtegemeza.
Asante Mungu wetu, Mungu wetu, mfalme wa ajabu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Asante na damu zako Bwana, hakustahili jambo lolote, lakini kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili zako milele unakwenda kutenda ndani ya watu wako, unakwenda kutenda ndani ya watu wako katika jina la Yesu Mungu wetu na Mungu
Bwana Yesu, achilie malaika zako wakautegemeze mkutano huu, wakasimame katika mkutano huu, wakaangazie nuru katika mkutano huu. Wewe ni Mungu wa ajabu, unalitazama neno lako ili upate kulitimiliza. Tazama neno lako lile ulilokusudia liingie katika mji huu, Baba yetu, ukalitimize sawasawa na ahadi yako.
tumelisha neno lako kwa upendo ya kwamba unakwenda kuonekana siku ya leo kuja katika watu
Achilia wajali wako waishio katika mji huu wakapokee baraka.
wako Bwana, Yesu ukiangalia
Achilia wajali wako waliokamata nauli zao, waliotumia pesa zao ili kuingia katika mkutano huu.
mahali Bwana. Asante Baba yetu, Mungu wetu Jehova,
Bwana Yesu, gusa kazi za mikono yao, gusa kazi za mikono yao, tawala katika kazi zao. Baba, unasema wewe ni Mungu wa pekee, utatufanye kuwa mikia kila pahali, utatufanye kuwa vichwa. Baba, ukawatumie wajali wako, ukawainue wajali wako katika kazi zao, wanapogusa kazi Bwana wakafanikiwe, wanapogusa kila kazi Bwana, hata waliomo maofisini wainue Bwana Yesu. Wewe ulijua namna unavyowainua, tena unawainua kwa namna ya pekee. Tunaangalia neno lako jinsi ulivyomuinua. Ndugu zake walimtenga, ndugu zake walimdharau, baba yake akasema, ewe mwanangu, nami nitakushujudia. Inawezekanaje? Lakini siku moja ukamuinua tena katika eneo lilitazama neno lako ukalitele. Inua waliorejea katika kazi zao, ukawainue, ukasimame nao, watumie Bwana Yesu vinywa vyao, ukaweke chemichemi ya uzima kama neno lako linenavyo ya kwamba Bwana Mungu utaweka maneno yetu yatajawa hekima na ufahamu. Bwana Yesu, ulilitimiza hilo katika kipindi cha mjoli wake Yusufu. Kila neno alilolisema likapata kibali, kwa sababu alijua namna ya kusimama na wewe, nawe ukasimama naye ukamtegemeza. Simama na vijana, simama na kutano hili, vijana wa kike kwa kiume, simama nasi Bwana, ukatutegemeze. Baba yetu, sikomee kwa Yusufu peke yake, sogea nasi kwetu, sogea nasi kwetu tukakuone, sogea nasi kwetu mkutano ukuone. Roho Mungu katawale, Roho Mungu kasimame na kudumia katika viwanja hivi. Asante Bwana Yesu, asante Muumba mbingu na nchi. Neema yako ipitayo neema zote ikafunika kutano. Bwana Yesu, sifa na utukufu ninakurudishia wewe, ni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Haleluya. Amen. Pata nafasi uketi. Pata nafasi uketi. Ukiwa umeketi, punga mkono wako namna hii. Amen. Amen. Takwenda kutoa nafasi chache sana kabla sijamleta mtumishi wa Mungu anayekwenda kuhudumu katika viwanja hivi. Taenda kuinua wahudumu wa kwanza watakaosimama katika. Haleluya. Kama unajua wewe ni mwimbaji mahali ulipo, punga mkono wako namna hii. Amen. Bahati nzuri na mbaya kwa majina, nikiwatazama kwa haraka sijafahamu, lakini nitainua. Binti, sogea. Sogea wewe. Amen. Sogea. Kwa yako inaitwaje? Rwabasi. Rwabasi kwaya, karibuni. Mimi nikihesabu hadi 4 alafu wako wengi naita wengine. 1, 2, 3. Wanavaa nguo. Haya, Mungu awabariki, rudini. Tangazo nasema mnavaa nguo. Haya, nainua tena kijana pale, wewe hapo simama. Wewe huyo. Kwa yako inaitwaje? Na Biatika kwaya. Biatika kwaya. Hao ambao wako tayari hao. Maana hao ndio Biatika. Haya. Haya, namna hiyo. Namna hiyo. Tunaenda na wale ambao wako tayari. Fundi mitambo unaweza ukawaangusha. Kama utakwenda kwa haraka, yamkini ukawaangusha.
Hallelujah. Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Ni watoto wetu, mbele yetu, habari njema. Ni watoto wetu, ni vijana wetu, tuko mbele yetu, na habari njema. Tunaimba nyimbo za sifa, tunaimba nyimbo za Bwana, tunaimba nyimbo za sifa, tunaimba